Juni 23, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview nyingine na ni kubwa kuliko ambayo inaluka kupitia hapa hapa Icon TV. Na leo tupo na mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, lakini kikubwa zaidi pia yeye ni mwanasheria kwa sababu taasisi yao inasimamia masuala ya kisheria kwa ujumla. Kwa hiyo niko naye leo kwenye exclusive interview, amekubali kukaa na sisi na tuna mambo mengi mazuri tunataka kuzungumza naye, lakini kubwa ni hili ambalo lina trending sasa hivi, ambao siku ya jana Juni 22, 2022 Mahakama Kuu imetoa hukumu ya kesi ya Halima Mdee pamoja na wenzake wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema viti maalum. Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi lao la kudai kuvuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa niko na Hamis Masudi kwa upande mwingine, yeye ni mwanasheria, nataka kujua pia kwa upande wa sheria, baada ya mbunge kuvuliwa wanachama ameenda kushtaki mahakamani, lakini mahakama imetupilia mbali kesi yao hiyo ya msingi. Wao kama wanasheria, nini kinafuata au utaratibu ukoje? Hamisi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi salama kabisa.
By the way, nimefurahi pia kukuona na umekubali pia kukaa na sisi kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Muda mrefu hatujazungumza na wewe. Unaendeleaje?
Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuendelea kutujalia kuwa na afya njema. Lakini pia pamoja na yote pia tunashukuru kwa kutukutanisha na ninyi wenzetu waandishi wa habari kwa lengo la kuendelea kuelimisha jamii, kuburudisha na kutoa taarifa sahihi kwa wakati sahihi ili jamii iendelee kujifunza juu ya sheria zetu, masuala mbalimbali, mijadala ya kisheria, kwa tunakutana kama sisi madokta masuala ya kisheria na nini basi.
Wananchi wanachanganyikiwa sana sasa hivi, wanapata mushkeri kuhusiana na utaratibu jinsi ambavyo ulivyo. Wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema viti maalum Halima Mdee pamoja na wenzake takriban 19 18 hivyo wamevuliwa wanachama. Walianza kuvuliwa tarehe kabla ya hapo, lakini baadaye Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likawavua rasmi wanachama wa bunge hao. Lakini bungeni hatukuona utaratibu wote ambao unaendelea, naona. Lakini baadaye kesi ikapelekwa mahakamani, wakina Halima Mdee kudai kuvuliwa wanachama, kurudishiwa wanachama wao, lakini mahakama imetupilia mbali kesi hiyo ya msingi kwa ujumla wake. Nataka nijue kwa upande wa sheria, baada ya mbunge kuvuliwa wanachama ameenda kushtaki mahakamani, lakini mahakama kuu imetupilia mbali kesi hiyo, kisheria kukoje?
Kwanza ndugu yangu Icon TV umekuja na mada kidogo nzuri na iko hot sana. Lakini watu watakiwa kufahamu kisheria mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukirejea sura ya 5 ya katiba yetu imeeleza kwamba itakuwa sura ya 5 107 A na B imeeleza kwamba itakuwa ni mahakama, nacho ni chombo huru. Kwa mahakama ndicho chombo chenye kauli ya mwisho katika mchakato mzima wa utoaji haki. Lakini na sio bunge.
Na si bunge.
Ukija pia wananchi watakiwa kufahamu kazi ya bunge ni nini. Kazi za bunge zimeelezwa pale kwamba moja ni kutunga sheria. Lakini pia vile vile licha kwamba kutunga sheria ni pamoja na kutoa maoni kwenye serikali, kuikosoa serikali na ikiwezekana kuwajibisha maofisa masuhuli wote ambao watakuwa wanavunja bajeti mbalimbali zilizopitishwa katika chombo cha utunzi wa sheria ambao ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa miongoni mwa kazi za bunge ni pamoja na kuikosoa serikali na kuiwajibisha kwa mujibu wa sheria. Lakini pia vile vile ukija sheria zetu au katiba zetu kwamba wabunge wote, yani uchaguzi wa rais, wabunge, madiwani na wenye viti wa serikali za mtaa watachaguliwa kwa mujibu wa sheria nikizingatiwa na sheria ya vyama vya siasa. Kwa maana hiyo kwamba ili upate sifa ya kuwa mwakilishi wa wananchi katika labda chombo cha utunzi wa sheria, yani kuwa wewe mwanachama membership wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu cha kwanza ni lazima uwe umepatikana kupitia chaguzi huru. Na pia vile vile lazima uwe kuwe kuna chama ambacho kimekudhamini, yani kimekutambulisha, ambapo kwamba ukija katika hizi taratibu zingine kwamba Mtu utaanzia mchakato wa chama, chama kina mchakato wao wa kuwapata watu ambao wanasema hawa watakwenda kuwawakilisha wananchi kwa niaba nini? Kwa niaba ya chama chao. Wakishamaliza mchakato ule, kutakuwa kuna ile fomu ambayo inatolewa sasa na NEC, ile tume ya uchaguzi wa serikali. Na baada ya kujazwa kwa ile fomu, ile fomu inaambatana na wadhamini, na kuna sehemu inatakiwa pia katibu wa chama husika atambulishe kwa barua, lakini kuna baadhi ya sehemu lazima ijazwe na katibu husika. Kwa pale ndo anakuwa na sifa sasa ya kuwa mgombea wa chama fulani baada ya chama kumaliza mchakato wao kwa mujibu wa katiba ya chama chao. Kuna katiba ya chama na kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo chama kikimaliza mchakato kwa mujibu wa katiba yao, sasa kinapeleka sasa kuja kwenye sheria mama. Sasa baada ya hapo taratibu zingine zinafuatwa. Lakini sasa watu wanajiuliza, je, hivi mtu ukikosa sifa ya kuwa mwanachama wa chama fulani bado utaendelea kuwa na sifa ya kuwa mbunge? Sheria iko bayana kwamba baada ya kuondoa wanachama, maana sifa hiyo umeikosa. Kwa sababu wewe umetambulishwa pale, yani umeingia kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya chama.
Sasa kimfano, kabla hatujaenda pia mbali, wakina Halima Mdee baada tu ya kuingia bungeni, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitoa tamko na kuwakataa wale wabunge, lakini kiliwafukuza rasmi wanachama na kikaandika barua kwenda kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kile Job Ndugai. Unaona, lakini baada ya hapo wale wabunge wakaendelea kukaa bungeni. And then baada ya hapo ina maana tukaja kuona Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likakutana pia tena likawafukuza tena rasmi baada ya kuwaita wabunge wake na kujielezea pia. Lakini baada ya hapo ndio wakina Halima Mdee pamoja na wenzake wakaenda mahakamani. Je, ile barua ambayo ilipeleka kipindi kile cha mara ya kwanza ambako Spika Job Ndugai barua ilimfikia, itimizi kulikuwa na makosa ama kulikuwa na kitu gani zaidi mnadhani?
Kwanza takiwa jamii ifahamu kiujumla kitu kinachoitwa serikali. Serikali inafanya kazi kwa mawasiliano rasmi ya kiofisi. Yaani haifanyi kazi matamko ambayo unaweza ukatoa barabarani. Ukija katika upande wa serikali. Sasa kuhusu mawasiliano ya kati ya Chadema na spika, zile ni confidential. Ni siri. Na iko sheria ambayo inalinda hizo confidentiality katika mawasiliano ya umma. Ndio maana pia sometimes ushakuona tayari kwamba barua hii ina siri rangi ya blue na ile rangi nyekundu siri, confidential. Kwa hiyo ziko sheria ambazo zina guide na sheria zingine za usalama wa taifa. Lakini pia watu watakiwa kufahamu sisi tulikuwa wasikilizaji, hatujua nini kwa kinaendelea. Lakini pia wao walisema waliandika barua Chadema. Lakini spika naye akasema kwamba sawa ameniandikia barua lakini hajaniandikia zile habibu. Kwa, tukifuatilia kwa mujibu wa ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea kwamba spika alieleza kwamba barua imepokelewa lakini hakupokea zile habibu za rejea. Kwa mfano ile muktasari ya mkutano waliofanya hao Chadema na ikiwemo na wale wajumbe harari kwa mujibu wa katiba yao waliobariki ilo adhimio la kuondoa wanachama. Kwa sasa mzozo ulikuwa uko hapo katika masuala ya kisheria. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kiufundi katika mchakato mzima wa kisheria. Kwa sababu lakini pia lazima tufahamu kwa sababu bunge ni muhimili mkubwa sana wa serikali. Na kama ilikuwa hivyo alipelekewa barua pasi viambatanisho ikiwa muktasari. Ni kweli hii inaleta sintofahamu. Na serikali yani kama bunge wana haki ya kuomba clarification, ufafanuzi wa kwamba tumepokea barua tarehe fulani, tunaomba pia utupe ufafanuzi huu, tunaomba utambanishie na hiki na hiki na hiki ili taratibu zingine ziweze kuendelea. Kwa tulitegemea mambo haya yangekwenda hivyo katika utaratibu, lakini baadaye akaja kuwa ni public. So unapoleta mambo katika masuala ya kijamii huku halaiki, bado mkiwa mna mambo ya ndani katika masuala ya umma ya kiofisi rasmi kidogo, hii pia kimaadili sisi kama watu wa sheria au kama taasisi, kimaadili ilikuwa haijakaa vyema. Kwa sababu pia lazima tupate tufahamu kwamba lengo la kuwa na vyama vya siasa ni nini. Vyama vya siasa sio uadui, vyama vya siasa sio magomvi. Kazi ya vyama vya siasa mbalimbali ni wao pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanawaleta wananchi kwa pamoja, wanaleta mijadala mbalimbali ambayo itatufanya jamii kuwa taifa imara, makini, lenye weledi. Kwa sababu sote mama Tanzania, baba Tanzania, hii ni nchi yetu. Kwa hiyo hatupaswi kufarakana au kufarakanishwa na tukapelekea sasa uchochezi, aidha uvunjifu wa nini, wa amani na maafa katika taifa letu. Hii itakuwa sio uzalendo.
Labda Watanzania nadhani wanatamani pia kufahamu pia zaidi utaratibu wa kisheria sasa baada ya mahakama kutoa uamuzi wake huo wa jana ambao umeweza pia kutoa. Kisheria ni utaratibu gani ambao unaweza ukafuata? Kwa sababu tayari mahakama imeshatupilia mbali hiyo nani hilo ombi. Watanzania wengi walikuwa wanataka kujua, je, Halima Mdee pamoja na wenzake wataendelea kubakia bungeni ama utaratibu gani wa kisheria sasa ambao unaweza ukafuata, and then au labda linaenda kufungua pia kesi, wanaweza wakafungua kesi tena nyingine ama inakuwaje?
Ndugu yangu mnani wa Icon, kabla ya kuja kwenye hili jambo la jana, nataka kuna kitu hapa kidogo tukakimisi wananchi watakaoanza hawajakipata. Pamoja na yale maamuzi yote awali ya spika, lakini jambo likaja katika utaratibu wa kisheria kwamba wale wanachama ambao walivuliwa wanachama na chama chao, kwamba waliweza kuwasilisha rufaa kwenye chama chao kwa mujibu wa katiba, kwamba baraza la juu likae lipitie haya yaliyotolewa awali, kulikuwa kuna uhalali na waliweka zile hoja zao.
Na wakashindwa.
Baada ya mapitio ya mwisho ikaonekana kwamba ameshindwa. Sasa wao pia wakaona haki haikutendeka, wao wakahisi kwamba haki haikutendeka vyema. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa na wamekuja kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chombo chenye mamlaka ya mwisho katika utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Sasa ibidi wakimbilie mahakamani na zile hoja ambazo wao wanahisi haki haikutendeka, ili mahakama sasa isikie. Baada ya kusikia itazame sheria, itafsiri na itoe maamuzi ambayo hayo yatafuatwa na chombo chochote.
Na hatimaye maamuzi yametoka jana.
Na sasa maamuzi yaliyotoka jana kwamba kuna vitu kadhaa wananchi pia wanataka kuelewa. Kwa mfano, kuna kesi ndogo na kuna ile kesi kubwa, kesi ya msingi yani. Kwa sababu kulikuwa walifaili kwanza kesi, walifaili kesi ya msingi wakafanya ile kesi ndogo. Ambapo kwamba ikatokea hoja za kisheria. Upande wa pili Defense Council, yani mawakili upande wa utetezi na wateja wao wakawasilisha, wakasema jamani, haya maombi yamekuja lakini yamevunja utaratibu wa kisheria. Kwa mfano sheria ya viapo, kiapo hichi kina shida. Kwa hiyo maombi haya hayana sifa, yafukuzwe. Kuna ile lugha kusema Kiswahili ni kufukuzwa, kufukuzwa, kuondolewa, kusema struck out, kwamba yafukuzwe kwa sababu hayajafuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo ni mahakama ikalizia kwamba ni kweli sasa kama umekosea kiapo, sheria ya kiapo inasema 1 2 3. Kwa hiyo ikayafukuza. Lakini katika kuondoa yale mambo mahakamani sio
Kwa linaweza likarudishwa tena.
kwa sasa wanayo nafasi ya kurekebisha na kuleta pale mahakama ile ile. Swali lingine likaendelea kufanyaje? Likaendelea kutendeka. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini je, wale watu bado wana sifa ya kuendelea kuwa bungeni? Nadhani hii ndo hoja sasa inakuja na wewe. Ukimsikiliza katibu wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alijaribu kueleza akasema kwamba spika alisema kwamba anashindwa kutekeleza hatua yote kwa sababu kuna shauri linaendelea mahakamani. Jambo lolote linapokuwa mahakamani, mahakama ni chombo huru, hakipaswi kuingiliwa. Ile 107B iko vile. Lakini sasa ndo akasema sasa shauri mahakamani halipo kwa wakati huu. Kwa maana muhimili mwingine haufungwi na taratibu nyingine za kisheria kuendelea na mchakato mwingine wa kisheria. Ikiwemo sasa spika kulifahamisha bunge ni kwamba bwana kuna 1 2 3 na kuweza kutoa tangazo rasmi kwa mujibu wa zile sheria na kanuni zinazoongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa basi watasema mbona mpaka sasa tujasikia? Nadhani kuna kitu nilisema kwamba serikali inafanya kazi kwa utaratibu, ikiwa unafanya nayo mawasiliano rasmi. Kwa hiyo ombi la uamuzi wa notify kisheria, kama ni kwa njia ya mawasiliano waandikie barua wajulishe, au mwanasheria mkuu wa serikali wamjulishe kwa maandishi. Basi kuna sasa masuala mengine ya kisheria yatafanyaje? Yataendelea kuanzia pale. Lakini usikute. Nashangaa huku waandaa hicho kitu waombe zile nyaraka za kisheria ili wapeleke taratibu kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Baada ya watu kama kweli mahakamani na wakaendelea zuio. Kwa hiyo pia
Watu wanajiuliza sana kama ni utaratibu wa kisheria. Chama cha Wananchi CUF ilitokea pia hivyo, lakini utaratibu huu ambao unachukuliwa pia Chadema kwa muda mrefu, wanajiuliza mbona CUF haukuchukua muda mrefu kiasi hiko?
Au utaratibu huu wa kisheria unachukuliwa ukiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yake? Yani utaratibu mrefu kama huu wa kisheria ambao unaozungumzia unachukuliwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yake?
Sasa tabu nitashindwa kufafanua sana kuhusiana na CUF, kwa sababu pia hatujajua kwamba wao walicomply na ule utaratibu. Unajua shida ni kutimiza vile vigezo vya kisheria kwa haraka, na shida kutotimiza kwa haraka katika masuala ya kuomba ufafanuzi. Sasa tukisema CF, sijajua mchakato wao ilikuwaje na walicomply vipi katika yale mawasiliano ya ndani. Na yale mawasiliano ya ndani ambayo hojayaona mimi sijaona. Hata ya Chadema hojayaona mimi sijaona. Tunayasemea kwa sababu yapo kwenye public kwamba huyu kasema, huyu kasema. Kwa hiyo sisi wananchi tuna judge, tuna tafsiri kulingana na yale matamko, lakini documentation hatujaona. Kama unavyoona ukienda mahakamani, mahakama anakuambia wewe unasema una haki kitu fulani. Sheria inakwambia basi thibitisha. Yaani leta basi vithibitisho. Prove beyond reasonable doubt. Ukisema mimi fulani nimemfukuza, umemfukuzaje bwana? Kwa utaratibu upi? Kavunja kitu gani? Kakiuka kitu gani? Ili tuone je, haki za pande mbili zipoje. Kwa hayo mengine inakuwa ni hearsay. Na kuna msemo unasema hearsay is not admissible in the eyes of the law. Maneno ya kusikika hayakubaliki katika macho ya sheria.
Natamani kufahamu au natamani kujua kutoka kwako, nipate ushauri wako pia kutokana na haya yamekuwa yakiendelea, haya mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye vyama vyetu hivi vya siasa, ukiwa kama ni mwanasheria kwa upande mwingine, unashauri nini haya mambo haya yasiweze pia kutokea mara kwa mara? Kwa sababu tumeona sasa hivi imekuwa ni kama ni jambo la kawaida tu kwenye vyama vya siasa. Mgogoro ukitoka hapa unahamia pale, ukitoka pale unahamia hapa, ukitoka hapa unahamia hivyo hivyo.
Mimi kwa upande wangu kama mtaalamu wa masuala ya kisheria, lakini pia nijaribu tu kusema kwamba mimi nadhani vyama vyote vya siasa vyote, yani pamoja na iko Chama cha Mapinduzi. Maana wengine kusema vyama vya siasa wakiwa ni Chadema, CUF, ACT na wengine. Maana hata Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa.
Chama cha siasa.
Lakini wengine pia kuna msemo wanasema mtaani, CCM ni serikali. CCM sio serikali. CCM ni chama cha na kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya nini? Vya siasa. Kwa hiyo kwamba kuna serikali na vyama. Ila kilichopo ni kwamba kisheria baada ya chama kumaliza mchakato wao, akishaapishwa yule anavaa kofia wananchi wote. Kwa mfano rais leo, rais pale tunamtambua kama mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na kiongozi mkuu wa serikali. Ukiniuliza mimi namtambua hivyo. Ila kwenye vyama vyao watasema ni mwenyekiti wa chama. Mimi kwangu mimi nasema kiongozi mkuu wa nchi na serikali bwana amiri jeshi mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Yule mwenyekiti wa CCM, sawa. Kwa mujibu wa taratibu zao. Lakini mimi nimemtofautisha kati ya chama na serikali. Kitu cha kwanza. Kwa nadhani vyama vya siasa kwanza vijitambue, pia msajili wa vyama vya siasa pia naye atimize majukumu yao, kukutana na wadau, kujua shida ni nini, wanafarakana wapi, ni kwa nini haya magomvi madogo madogo. Unajua kuna ule msemo wa hekima unasema nyumba ya mfalme haitakiwi kuwa na tuhuma, eh? Yaani hivi vitu vidogo vidogo ni kwa nini wanakuwa saa muda mwingine kama wanasukuma mzigo kwa serikali? Shida ni nini? Tunakosana wapi? Kanuni vipi hazifuatwi? Taratibu zipi? Tusikilizane. Tukae meza moja. Meza ya duara ndio inamaliza haya hii mafarakano. Tukae meza moja, tubishane, tusikilizane, afu tuite sasa vitabu. Maana nyinyi Chadema mnaona sheria yake. Ninyi CUF mnasemaje? Bwana shebu tuongozeni bwana. Hivi ili mtu aweze kufukuzwa bungeni kitu gani kifuatwe? Mheshimiwa, kwa mujibu wa katiba fulani, katiba au kwa mujibu wa sheria fulani kuna hiki kifungu kinasemaje? Hebu tutazame hichi. Tukizingatia, kwani tukizingatii? Kwa tukienda hivi tutakwenda katika ule utaratibu. Lakini kitu ambacho nimekiona mimi nahisi ni kwamba vyama vingi vya siasa vinawatafuta na sheria pindi inapotokea hii mitafaruku ya kisheria. Unaweza ukashangaa pia hata ile department ya sheria haipo pale. Au tukiwa nasema kuna department ya sheria afu haipo. Ukifuatilia pale haipo. Lakini kwa tuunde vyama vya kitaasisi. Yaani kwamba wahasibu wako pale, wanasheria wako pale, watu utawala wako pale. Kwa hiyo inapita kwenye maoni, inapita hapa, mtaalamu wa sheria mshauri, mtawala hiki na hiki, tufuate hiki, tuzingatie hiki. Tungeenda hivi nadhani hizi mtafaruku na hizi shida zisingekuwepo. Siri za serikali zingekuwa zinawekwa bayana. Mtu anaweza akapiga picha sasa hivi barua ya serikali akaiweka bayana na imeandikwa siri. Sasa ukimchukulia nguvu au ukichukua hatua za kisheria sema bwana serikali bwana tabu sana. Waonezi sana. Tumia sana nguvu kuharasi watu. Shida umevunja sheria.
Ni Hamis Masudi, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, ambaye tulikuwa naye kwenye Kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tumezungumza naye mambo mengi kwa ujumla ambayo naamini kwa 100% umepata pia faida kubwa pia sana. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, kama nilivyokujulisha pia na naendelea kukuhimiza pia subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukrani pia sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.